Zetu News, sauti ya watu, burudani ya Afrika.
Ambayo niko hapa kuthibitisha kwamba tuko tayari kuanza shughuli yetu hii ya leo. Awali ya yote tuanze kwa kusalimiana, assalamu alaikum. Tayari wageni wote tulioalika wameshawasili ukumbini hapa, na hii inatupa sisi ithibati ya kuanza rasmi jambo ambalo tumewaitia hapa asubuhi ya leo. Lakini kabla ya kuanza kuangalia kiundani kitu gani hasa kimetukusanya hapa, tuanze japo kwa uchache kutambua wale wote ambao wamewasili ama wamefika hapa katika ukumbi huu kwa ajili ya kushuhudia tukio kubwa la kihistoria baina ya Simba Sports Club na mabango ambayo mnayaona hapo pembeni. Kwa heshima na taadhima na kwa kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumtambulisha mgeni rasmi katika hafla yetu hii ya leo ambaye si mwingine ni makamu wa rais wa TFF ndugu Athumani Jumanne Nyamlani. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tunafahamu ya kwamba una kazi kubwa hivi sasa. Tunafahamu una kazi nzito ya kusimamia, kuandaa, kuratibu na kufuatilia mipango yote inayohusiana na mashindano ya CHAN ambayo sisi Tanzania ni wenyeji katika wenyeji watatu unaounda Afrika Mashariki, na sisi Tanzania tukiwa tumepata dhamana kubwa ya kuandaa mechi ya ufunguzi ama sherehe za ufunguzi. Kwa mantiki hiyo basi, viongozi wetu wa juu wote wa mamlaka za mpira wa miguu hivi sasa wako bize kweli kweli kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanya vizuri tarehe 2 ya mwezi wa 8. Pamoja na ukubwa wa shughuli ambayo wanaiandaa, lakini TFF ikaona wasituache peke yetu Simba Sports, waje kushirikiana nasi kwenye tukio hili la kumtangaza mdhamini mkuu mpya wa klabu ya Simba. Mheshimiwa Makamu wa Rais Athumani Nyamlani, pokea shukrani zetu kutoka Simba Sports Club na karibu sana. Lakini vile vile tuko naye mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Simba Sports Club ndugu Adam Mgoi Alhaj, karibu sana. Kutoka bodi ya ligi vile vile tumepata ugeni mkubwa na ugeni mzito wa kaka yetu kaimu mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania ndugu Ibrahim Mwagela, karibu sana. Tunao wageni mbalimbali ambao wamekuja hapa hii leo, ikiwemo wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club wakiongozwa na mjumbe mwandamizi Suleiman Harub, pamoja naye yupo na Dr. Lodri Chiduo pamoja na Dr. Saif Muba. Kwa pamoja tuseme karibuni sana. Lakini vile vile tuko nao wadau mbalimbali ambao kwa pamoja wanaunda Simba Sports Club, na si wengine ni viongozi wa ama ni wenye viti wa mikoa, wenye viti wa wilaya kumradhi, wa Simba Sports Club wilaya zote za Dar es Salaam. Kwa pamoja wenu naombeni mtusalimie hapo hapo mkiwa mmekaa. Lakini tunao wadau wengine ambao tuko nao asubuhi ya leo, Akiongozwa na katibu mkuu wa mtandao wa Simba Executive almaarufu SEN, Simba Executive Network, akiongozwa na katibu mkuu Dr. George Ruhago. Kutoka SEN vile vile tumepata ugeni mwingine mzito wa ndugu yetu William Erio ambaye ni mjumbe wa Simba Executive Network. Baada ya utambulisho huo, nitambue vile vile uwepo wa management ya Simba Sports Club tukiongozwa na mzee Kisiwa kwa umri wake. Hapo hapo mlipo, naomba mtusalimie. Mbele yetu ama kwenye panel yetu tunao viongozi kutoka Simba Sports Club pamoja na kampuni ya Betway. Mwisho kabisa, kushoto kwangu si mwingine ni ndugu Salim Abdallah Mhene almaarufu Try Again. Yeye ni mwenyekiti mstaafu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, lakini vile vile ni mjumbe mwandamizi wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Pembeni yake yupo Madam CEO Bi Zubeda Hassan Sakuru. Huo ni ugeni kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile kutoka Betway tuko na Jason Sheld, yeye ni Head of Sponsorship Betway Africa. Mr. Jason, good morning. Mmecheka hapo eh? Lakini vile vile kutoka Betway tuko naye Mr. Jimmy Masoe, yeye ni Operation Manager wa Betway Tanzania. Salama ndugu yangu eh? Kimwangalia kama mzungu mzungu fulani hivi, kumbe ni hela tu, ni Mswahili mwenzetu. Lakini vile vile wa mwisho kabisa nipende kutambua mabalozi wa Betway ambao kuanzia sasa automatic wanakuwa ni familia ya Simba Sports Club. Namuona George Ambangile, mabalozi wenzio wako wapi? Wanakuja eh? Vizuri. Kwa hiyo usituseme vibaya, sisi ni familia hivi sasa. Ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, mimi si mwongeaji sana katika shughuli ya leo, na kwa mantiki hiyo nichukue nafasi hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bi Zubeda Hassan Sakuru kwa ajili ya kutupitisha na kutueleza kuhusiana na jambo kuu ambalo limetuleta hapa siku ya leo. Bi Zubeda, wakati ni wako.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kwa kipekee kabisa napenda kuwashukuru kwa kuendelea kushirikiana na klabu yetu katika taarifa muhimu za klabu yetu, maendeleo yake yote yanapatikana kwa wakati. Kwa kipekee kabisa vile vile napenda kutambua uwepo wa baraza la wadhamini, mjumbe wetu Bwana Adamu Mgoi, tunashukuru sana kabisa. Shukrani zangu kama ambavyo alitangulia kusema msemaji wetu ziende kwa shirikisho la soka la Tanzania TFF. Tunatambua kwamba wakati huu taifa letu linaendelea na maandalizi ya kuwa wenyeji wa mashindano ya CHAN, lakini mmetupa heshima ya kuweza kushirikiana nasi, tunasema asante sana. Lakini vile vile nitambue uwepo wa mwakilishi kutoka Bodi ya Ligi ya Tanzania.
Na kwa kipekee kwa sababu tukio letu la leo linaenda pia kuwa na impact katika ligi yetu ya Tanzania, basi pia niwashukuru wa bodi ya ligi ambayo imetufanya mpaka sasa Tanzania tumekuwa vinara barani Afrika kwa kuwa namba 4, ligi bora ya 4 barani Afrika. Na kwa kipekee kabisa, I would like to take this opportunity to acknowledge the presence of our special guest, Mr. Jimmy, and his delegation, and we are delighted and thrilled to take this opportunity as an hallmark to change the narrative in football contest, particularly in Tanzania. And our contest has taken a stray in African context, and we have seen the competitive nature, both in local matches here in Tanzania and international arena. But particularly for Simba Sports Club, as our vision states, we are supposed to be we are geared towards being one of the leading clubs in Africa, and that alone calls for more investment opportunities, leveraging into revenue diversification, of which this partnership that we are about to launch today says or speaks volume on it. So I will take this opportunity to welcome you in Tanzania. Karibu sana. Last time we spoke, it was all about making sure that we make you conceptualize the football context of Tanzania, so that when you come in Tanzania, you can get the typical football culture and also acclimatize with it. So karibu sana. The today partnership and strategic partnership that we are having with our official sponsors marks an hallmark in changing the football contest of Tanzania. And this also gears with the government of Tanzania's vision to ensure that we all gear towards 50 Tanzanian national vision and accomplish all these with supporting football clubs development, and speaking of it, Simba Sports Club in particular. Without saying much, I would also conceptualize the current partnership as one of the opportunities that allows the club to demonstrate our commitment and vision to being one of the leading clubs in Africa. We are incredibly excited about this collaboration and are confident that together we will mark the new beginning and venture into the African context, particularly in East Africa and Tanzania, as Simba is both a contest in success in local and international matches. Ndugu wanahabari, mkataba ambao tumeuingia na our official main sponsors ni mkataba ambao unaenda kuleta mapinduzi katika sekta ya michezo hapa Tanzania. Na kwa kipekee inaenda kuonesha utofauti na azma ya klabu yetu ya Simba katika kufikia malengo yake ya kuwa kilabu bora barani Afrika. Na mpaka sasa tumeweza kuweka rekodi hiyo, na ndiyo maana rekodi na takwimu mbalimbali za mpira Tanzania na Afrika zinaonyesha ni kwa kiasi gani Simba Sports Club imeweza kuwekeza na kuweza kuwavutia wawekezaji kutoka nje ya Tanzania. Tulianza katika uzinduzi wetu wa kukaribisha official kit suppliers, na mmeona tuliweza pia kufanya collaborative efforts kuwakaribisha wawekezaji zaidi katika brandi ya Diadora, na sasa tunapopata partnership ya kimataifa ama chapa ya kimataifa katika udhamini, sisi kama klabu tunaona ni maendeleo na hatua kubwa ambayo tumeipiga. Makofi tafadhali kwa Simba Sports Club. Na kwa kipekee udhamini huu ambao thamani yake ni bilioni 20 na utakaokuwa wa miaka 3 umeonyesha ni kwa kiasi gani Simba Sports Club imedhamiria kuleta mabadiliko sio tu katika suala la ushiriki wake katika michezo ya kimataifa bali katika uwekezaji. And this portfolio not only allows us as partners to venture into collaborative fan engagement that we have and also leverage on the new diversification that we have, given the fact that Simba Sports Club has a bigger fan base across Tanzania, Africa, and globally. Having said that, allow me to officially welcome you and officiate the beginning of this official event. Ahmed, umenipata? Nimemaliza na kukaribisha ili tuweze kuendelea. Tunawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Hii ni kusema sasa mdhamini mkuu mpya wa klabu ya Simba kwa miaka 3 ijayo ni Betway. Huyo ndiyo bosi wetu mpya, na fungu ambalo ameliweka ni bilioni 20 kwa muda wa miaka 3. Baadaye tutapata nafasi ya kuangalia namna ambavyo mdhamini mkuu wa klabu ya Simba wamekuwa wakiongeza thamani ya klabu yetu siku hadi siku. Makofi tafadhali kwa Betway. Baada ya wasilisho hilo la mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, sasa utaratibu wetu ni tofauti kidogo. Tutakwenda kwa mtindo wa maswali. Kwa hiyo wahusika hapa mbele akiwemo Bwana Jason pamoja na Mr. Jimmy, tutawauliza maswali kutoka kwao, tutapata majibu na baada hapo mambo mengine yataendelea, lakini vile vile kwa mwakilishi wa mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Salim Abdallah, vile vile na yeye tutamuuliza maswali machache juu ya udhamini huo, na baada hapo tutakwenda kupata maneno kutoka kwa mgeni rasmi na shughuli yetu itakuwa imeishia hapo. So now we are heading to the question and answer, and I would like to pose my question to Mr. Jimmy. Hope you are okay, eh? And you are ready. Start with Mr. Jimmy, huh? Good. So, Mr. Jimmy, mnafikiri nakitafuta? Ni kwa namna gani Betway ni Mswahili? Ni kwa namna gani Betway mmejiandaa kupokea wateja wapya ambao sisi tunaamini kwa ukubwa wa Simba Sports Club na udhamini huu ambao tumeutangaza hii leo, tunaamini ya kwamba utawaletea wateja wengi na wateja wapya. Tunataka kufahamu capacity yenu Betway ya kuweza kuwa accommodate wateja wote wapya ambao watajiunga na Betway hii leo na kupata huduma kama ambavyo wanategemea.
Asante sana Ahmed na washiriki wote kwa ujumla. Betway kama super brand nadhani tuna operate kwenye nchi nyingi, tuna uwezo wa kuaccommodate capacity yoyote ambayo itakuja kwenye mifumo yetu. Tuna mifumo ya kimataifa ambayo inaweza kupokea capacity yoyote kwa wakati wowote, lakini pia tukiangalia service ambayo tunaitoa, the app na website yetu ni rafiki zaidi kumwezesha yoyote yule ambaye atataka kuitumia service yetu kuweza kuona, yani tunasema it's a very friendly application in country, number one to be specific, yani kwamba in terms of the structure na namna system yetu ilivyo ni rafiki zaidi na kwa mtu yoyote yule hata ambaye tayari huwa kuweza kuwapokea hao watu wapya, lakini pia tuna call center ambayo iko well trained kwa ajili ya kuweza.
May you pass the mic to Mr. Johnson. Mr. Johnson, why Simba Sports Club?
Firstly, good morning to our Simba dignitaries, members of the board, trustees, and all of the media. I think firstly, thanks so much for giving us the time to address. It's a very good question, and I think the easy answer would just be that it is the biggest football club in the country, it's the best football club in the country, why wouldn't someone want to sponsor them? But it is actually more than that. I think for us as Betway, as a In communities and in projects and invest our money in something far greater than just the men's first team or just the club. And I think that's exactly what Simba is. Simba Sports Club is bigger into those communities. So I think when we look at it, it's a club that has some of the most incredible, fiercely loyal, what we are as a business, kind of team and the Simba community. And I think, I mean, when we started engaging, it was probably, many people in the room don't know it, but about 5 or 6 years ago was our very first engagement with Simba Sports Club. So it's always been our, with Simba Sports Club. So it's always been our preferred club that we've always wanted to partner with. It's taken a while, but I'm very glad and happy that we've sitting here today, finally. But I think from the team that's working at Simba right up to everyone that I meet in the streets, all the supporters, all of the clubs, there's a different feel about someone who supports Simba, and that's taken 90 years to grow for this sports club. So I think it's something that we're really excited to partner with. And I think there's multiple reasons, but I think it's the community, it's the passion, and it's that loyal fan base and club that we really want to partner with. So I think that's why Simba.
You invested a lot of money in Simba Sports, 20 billion shillings for 3 years is a lot of money. Do you think the value return of investment?
Absolutely. Well, I think it needs to be, quite frankly. And I think it's an important question that you raise because many people look at a sponsorship as a one-way street. It's just us coming in, putting a logo and walking away. And that certainly won't ensure that we get any return on investment. This is more of a partnership for me. And I think it needs to be beneficial for both parties, not just for us as a sponsor, but for the club. So I think we've got vast experience within the sponsorship space. I think most of you will know what our global sponsorship portfolio looks like, with the likes of Arsenal, Manchester City, Chelsea, Atletico Madrid in Spain. And then more locally, we've sponsored clubs in Zambia, Ghana, the Betway Premiership down in South Africa. So we've got vast experience as to how we go about these properties, how we get our return on investment from them. And I've got no doubt, working with the Simba team, seeing the professionalism, the way in which they conduct themselves, the way in which business operates here, I think we're on a very good track to really take this partnership to new levels and make sure that it's a beneficial relationship for both parties.
Thank you very much, Mr. Johnson. I'll be back to you. Last question to Mr. Jimmy. Mashabiki wetu watanufaika vipi na huu ushirikiano baina ya Simba na Betway? Sisi club tunajua tunanufaika vipi, kwa maana tunapata fedha, lakini mashabiki wetu ambao ndio watu muhimu zaidi kwenye hii biashara, nini watanufaika nacho kutoka Betway?
Nadhani Ahmed, nikirejea nyuma wakati tuna launch, moja kati ya commitment ambayo tuliiweka ilikuwa ni namba moja kuhakikisha kwamba tunakuwa na sports development. Betway tuna contribute kwenye sports development in country, na hii ni moja kati ya matunda ya ile commitment ambayo pia tuliifanya. Sasa mashabiki watapata nini kutoka kwetu na nini wategemee? Kwanza nikianza kwenye eneo la service, nimekwisha elezea namna gani service zetu jinsi zitakavyokuwa na nini ambacho tumejipanga kuoffer. Tutakuwa tuna different promotion ambazo zitakuwepo ambazo zinaweza zikawa customized kwa ajili ya mashabiki hawa wa Simba kuweza kupata experience nzuri zaidi wanapokuja kuengage na mifumo yetu, kwa sababu hiyo ndio core business ambayo tunaifanya. Lakini pia kuna community engagement activity ambazo zitakuwepo ambazo pia zita wanufaisha hawa watu ambao wako kwenye community, ambapo tunalifaa sasa huyu shabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Kwa hiyo wakija kwenye platform basi watakutana na ofa nzuri, wataweza kupata experience ya kipekee watakapokuwa wana engage na mifumo yetu, means itakuwa ni top notch service ambayo wataipata kutoka kwetu. Lakini pia kuna promotions za namna tofauti tofauti ambazo zitakuwa customized kwa ajili ya wateja hawa wa Simba. Kwa hiyo Wa experience good experience watakapokuwa wana engage na mifumo yetu, lakini pia kwa namna tofauti kwenye hizo community engagement activity.
Asante sana Mr. Jimmy. Mr. Jason, the last one. We are now family. West Ham, Arsenal, Manchester City, Atletico Madrid. We belong to the same father, which is you, Betway. So, if there any day maybe we can expect in a visit, a friendly game, wherever, between one of your son, either West Ham, Manchester City, Atletico Madrid. Is it possible, eh?
I knew this question was going to come. Yeah, we're actually not a partner of West Ham anymore, but we are for the others. And I think, what it does show is that I'm really happy that that is such a big deal to everyone sitting here today. And I hope that you feel as proud of your football club to now be associated and now be on the same kind of partnership level as many of our other club sponsors are. So I think we'll be working around the clock with the team locally to try and, I think, really bring what we've learned on a global scale and how these other football clubs operate, how these clubs operate, how the leagues operate, how they've leveraged their sponsorships across the globe. All of those teams obviously have an interest in Africa. They want to grow their African fan base. So we'll be discussing with those clubs and obviously trying to figure out the best way possible. I can't sit here today and guarantee you a friendly, unfortunately. But I think there's a lot of learnings that we can take from those big clubs, clubs that have done it at the highest level, and try and implement some of those kind of processes and I guess best sponsorship business practice throughout our relationship.
Thank you very much, Mr. Jason Schell. Hope you guys meelewa. And you can take me to one of your maybe to Manchester City, to Atletico, to have experience learning from there. Eh? It's possible. Kwa hiyo mkiniona nimekwenda Manchester kwa mfano, basi jua nimepelekwa na Betway kwenda kupata uzoefu zaidi wa masuala ya habari. Na familia yetu ndio hiyo mpya ambayo ina include Arsenal, ina include Atletico Madrid. Hiyo ndiyo familia yetu, na tumeanzisha group la WhatsApp, tutakuwa tunajadiliana humo masuala ya kimaendeleo na namna gani tunaweza tukamtunza mdhamini wetu Betway, atufanane na nyie. Sasa basi twende tukaangalie kwa ufupi tu katika kipindi cha miaka 6 namna gani Simba Sports Club thamani yake imekuwa ikipanda siku hadi siku, na baada hapo tutakwenda kumuuliza maswali ndugu Try Again, naye atueleze kiundani kabisa nini kinaendelea ndani ya Simba pamoja na udhamini huu wa Betway.
Inakwenda kulitambulisha mbele ya macho yako muda mchache. Sema mbuyu ulianza kama mchicha. Hii ni miongoni mwa kauli unaweza kuitumia kwenye jambo hili kubwa ambalo mnyama Simba inakwenda kulitambulisha mbele ya macho yako muda mchache kuanzia sasa. Awali halikuwa jambo la kutegemewa kutokea, ila kutokana na ukubwa wa Simba kwenye soka la nchi hii pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania, imekuwa ikiongeza thamani kwenye kila jambo lake la msingi. Unataka kufahamu jambo gani hilo? Endelea kuwa nasi. Jambo hilo kubwa ambalo Simba inakwenda kulitambulisha kwenu ni mkataba mwingine wenye thamani kubwa kuliko klabu yoyote hapa Tanzania, na hili halitokei kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora na ukubwa wa klabu hii katika maeneo mbalimbali hadi kufikia thamani ya mkataba huo mkubwa wa mdhamini mkuu. Safari yetu ilianzia hapa. Simba katika kuonyesha ukubwa wake kwa kupata udhamini wenye thamani kubwa kutokea kwa mdhamini mkuu ilikuwa ni mwaka 2017 ilipoingia mkataba wa miaka 5. Mkataba huo mkubwa ulikuwa na mdhamini mkuu mmoja, kampuni ya michezo ya kubahatisha betting Ulikuwa thamani ya shilingi bilioni 5 za Kitanzania. Mnyama Simba alikuwa akipata shilingi bilioni 1 kila mwaka hadi mkataba huo ulipofikia ukingoni. Wakati Simba inaingia mkataba huo wenye thamani kubwa nchini Tanzania, wengine walifuata, na ndani ya miaka hiyo mitano kampuni hiyo ya betting ilinufaika zaidi na kujitangaza kwa kufahamika zaidi kutokana na mnyama Simba kufanya vizuri katika mashindano ya ndani, ikichukua mataji mbalimbali pamoja na yale ya kimataifa ikifika hatua za juu zaidi. Baada ya mkataba huo kumalizika, mnyama aliingia mkataba mwingine mnono ulioshtua umma wa Tanzania pamoja na wale waliokuwa nje ya mipaka ya nchi hii. Hilo halikuja kwa bahati mbaya, bali ni kutokana na ubora wa mnyama katika mashindano ya ndani na yale ya ligi bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika ulikuwa na thamani kubwa ya shilingi bilioni 26.1 kwa muda wa miaka 5, na mnyama Simba alikuwa akipata kiasi cha pesa kama kutekelezwa kwa makubaliano ya mkataba huo. Mdhamini huyo alinufaika na kufahamika zaidi na alivyokuwa akitegemea kutokana na ukubwa na maendeleo ya klabu ya Simba katika maeneo mbalimbali ikiwemo mitandao ya kijamii iliyokuwa na wafuasi wengi na hata wale walioifuatilia kwenye maeneo mengine mbalimbali kutokana na kuipenda Simba. Baada ya kufahamu tulipotokea, tulipokuwa na tulipo hivi sasa, tunayo furaha ya kumtangaza mdhamini wetu mkuu ambaye ni kampuni ya michezo ya kubahatisha Betway. Mdhamini wetu mkuu Betway ameingia nasi mkataba wa miaka 3 wenye thamani ya shilingi bilioni 20 ambao Simba itakuwa inapata pesa hiyo ndefu na ya maana ndani ya kipindi chote hiko.
Asante sana, nadhani wote tumesikia ni kwa namna gani thamani ya Simba imekuwa ikipanda siku hadi siku. Siku moja tukiwa Afrika Kusini, ni muhimu kutaja Afrika Kusini, nilikuwa na watu nguli nguli wa michezo, nikawauliza swali moja: pamoja na Manchester United kufanya vibaya kwa kipindi cha miaka 13, poleni kwa kuwatonesha kidonda, lakini mifano ni muhimu, lakini thamani yao kwenye soko ama thamani yao kwenye biashara imebaki pale pale na inapanda juu zaidi. Yaani kiwango chao cha kuuza jezi hakijawahi kushuka kwa sababu timu haifanyi vizuri. Kiwango chao cha mashabiki kuingia uwanjani hakijawahi kupungua kwa sababu timu haifanyi vizuri, na wadhamini wao hawajawahi kupunguza budget kwa sababu timu yao haifanyi vizuri. Nikauliza kwa nini hilo linatokea? Hakuna ambaye aliweza kunipa majibu, na hili nawaachia na nyinyi swali mkatafakari, kwa nini pamoja na yote hayo thamani ya Manchester kibiashara haijawahi kushuka? Majibu yanaweza kawa mengi, lakini kimsingi tu ni kwamba wametengeneza brand yenye nguvu, yenye ushawishi, hata isitegemee matokeo ya uwanjani, brand yao inaendelea kujiuza. Na hiyo ndiyo Simba Sports Club tulikofikia hivi sasa. Brandi yetu imekuwa na nguvu maradufu zaidi, ndio maana unashuhudia tunapata udhamini mkubwa namna hii. Ukiangalia mdhamini aliyepita, thamani ya mkataba wake ilikuwa ni bilioni 26, lakini ni kwa miaka 5. Mwaka huu tumeingia na Betway, thamani ya mkataba wake ni bilioni 20 kwa miaka 3. Kwa hiyo gawanya 20 gawanya kwa 3, maana yake kwa mwaka mmoja Simba Sports Club tunakunja bilioni 6.6. Na sasa tumwelekee mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, mwenyekiti mstaafu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, ambaye hapa hii leo anamwakilisha mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Murtaza Mangungu, na si mwingine ni Salim Abdallah Try Again. Chairman, habari za asubuhi. Maiki.
Niko sawa.
Uko sawa sawa?
Niko vizuri.
Nimefurahi kukuona.
Na mimi pia.
Vizuri. Kama mnataka taarifa za Mpanzu, anaondoka, anarudi, anasafiri, baba yake ndo yule pale, ndiye ambaye alipambana naye kumsajili kipindi kile. Ilikuwa akitoka Tanzania akifika Ubelgiji kumfata Mpanzu anaambiwa aya, kaondoka muda si mrefu kaenda Norway, anafunga safari anakwenda Norway. Akifika Norway, aya, mmepishana Terminal 3, amekwenda Congo, amezunguka dunia nzima kuhakikisha kwamba anampata Elie Mpanzu, na hatimaye tukafanikiwa kumpata Elie Mpanzu na akaitumikia Simba Sports Club kwa miezi 4 iliyopita, na sasa anakuja kuendelea na mkataba wake. Kwa hiyo in and out ya Elie Mpanzu ni Bwana Salim Abdallah Try Again. Wapo watu wanajitamanisha tamanisha na Elie Mpanzu, tuhakikishie tu ya kwamba nowhere to go. Salim Abdallah Try Again yuko pale kuhakikisha kwamba Mpanzu hana pa kwenda. Salama Jabir, karibu sana. Huyo pia ni ambassador wa Betway, lakini vile vile nimeona Jeff Lea kamanda, naye ni ambassador wa huyo tayari nishamtaja, naye ni influencer ama ambassador wa Betway. Na uzuri Betway mmechagua watu wetu. Sisi ni wale Waswahili tusioamini kwenye msafara wa kenge na mamba wapo. Sisi tunaamini msafara wa mamba ni mamba tupu, na ndio maana Betway mkatuletea mamba tupu kwenye msafara wetu huu. Salim Abdallah, ni wakati wako sasa. Hii leo tunashuhudia dunia ikitangaza udhamini mpya baina ya Simba na Betway, na Simba anakwenda kukunja mpunga wa kutosha tu kutokana na udhamini huu. Swali la kwanza kwenu bodi ya wakurugenzi, mmewezaje kumaintain, mmewezaje kuiongezea thamani Simba Sports Club? Maana tunashuhudia kila uchao madili yanayokuja linakuwa ni tofauti na la jana.
Asante. Habari za saizi. Sisi ndani ya bodi ya Simba Sports Club kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba brand ya klabu yetu inaendelea kukua siku hadi siku. Si kwa maana tu ya kufanya vizuri kama ulivyotoa mfano wa Manchester, lakini kuikuza brand kwa maana ya washabiki wetu. Tunu kubwa ya klabu ya Simba ni washabiki wake, ambayo imeifanya brand yetu kukua siku hadi siku na kuvutia wadhamini wengi ambao wanakuja kuweka fedha nyingi kwa ajili ya wao pia kujitangaza kupitia brand yetu, kwa sababu kampuni yote inapenda kukua kwenye brand ambayo ina nguvu. Kwa hiyo sisi kama bodi ni kuhakikisha kwamba brand ya klabu ya Simba inaendelea kuwa na nguvu kubwa, si Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya bara letu la Afrika na kwingineko. Kwa hivyo sisi kazi yetu kubwa ni kuilinda kisheria brand hii kwa maana ya trademark na intellectual property, lakini pia kuangalia huko kwenye social media kuondosha zile negativity ambazo zinaweza kuwa frustrate wadhamini wetu na mambo mengi kadhaa wa kadhaa ambayo tunayafanya kuhakikisha kwamba brand yetu inaendelea kuwa na nguvu na yenye kutamanika.
Ni kwa namna gani wadhamini wako salama chini ya Simba Sports Club?
Wadhamini wetu wako salama kwa maana kwanza brand ya Simba imehifadhiwa kisheria kwa maana ya usajili wake, lakini pia tumehifadhi intellectual property yetu kwa maana ya registration, lakini pia wapenzi wetu Tunajivunia kwamba wanawalinda sponsors wetu, na sisi kwenye management tunahakikisha kwamba tunaweka uwazi kati yetu sisi na wadhamini na kuhakikisha kwamba wadhamini tunawasatisfy kwa kile ambacho walikitegemea kukipata, basi wanakipata, kwa sababu wanatoa pesa nyingi na sisi tunahakikisha kwamba win-win situation ina apply pale.
Asante sana. Tumeingia mkataba huu na Betway, lakini kilichowavutia Betway ni fan base, idadi kubwa ya mashabiki tuliokuwa nao. Kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, hilo halina mpinzani, lakini hata tunapokuja kwenye maisha ya kawaida, Simba tunao mashabiki wengi kweli kweli. Wito wako ni upi kwa washabiki wa Simba kuitambua kama Betway sasa ndiyo kampuni yetu rasmi sisi wana Simba tunapotaka kubashiri?
Asante. Kwa washabiki wetu na wapenzi wetu na wana sports wote, kama tunavyosema Simba ni nguvu moja, ndio slogan yetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuwa support wadhamini wetu ili waweze kuendelea kuja kuleta fedha. Kama mnavyofahamu kwamba mpira una gharama nyingi na mpira unahitaji fedha, timu inahitaji kusajili wachezaji wazuri, inahitaji kuweka camp na mambo mengineyo. Sasa bila kupata sponsors wakubwa kama Betway na wengineo, basi itakuwa hiyo ni shughuli ambayo inatakiwa ifanywe sisi wote kwa pamoja kati ya management na wapenzi wetu. Kwa hivyo kuanzia sasa wapenzi na washabiki na Watanzania kwa jumla tuwape support Betway ili waweze kuona kwamba hawakukosea kuja kuinvest kwenye klabu ya Simba, kwa sababu nakumbuka Betway walikuwa wanaikimbizia klabu ya Simba toka mwaka 2018 kuitaka kuisponsor, lakini hawakukata tamaa siku hadi siku mpaka leo tuko pamoja nao. Kwa hiyo washabiki wa Simba, wapenzi wa klabu ya Simba, wanachama, tunahakikishia kwamba mdhamini wetu huyu tumpe support ili aweze kupata kile anachokihitaji, ili tutakapokuja kurenew mkataba wake basi pengine tupige double amount.
Asante sana Salim Abdallah Toyagen, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, hii leo hapa akimwakilisha mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Baada ya kuyasikia ambayo yaliandaliwa kutoka kwenye panel yetu, sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi, makamu wa rais wa TFF ndugu Athmani Jumanne Nyamlani aje atupe salamu kutoka mamlaka za mpira wa miguu Tanzania. Karibu.
Ndugu Salim Abdalla Ayatola, mjumbe wa bodi ya Simba, akimwakilisha mwenyekiti ndugu Adamu Mgoi, mdhamini wa klabu ya Simba, ndugu Jason Shildi, Head of Sponsorship Department, ndugu Jimmy, CEO wa Simba, CEO wa Simba dada yangu Zubeda, wajumbe wa kamati ya utendaji ya Simba, nitambue uwepo wa CEO wa bodi ya ligi ndugu yangu Ibrahim, nitambue uwepo wa mjumbe wa kamati ya fedha ya TFF, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mimi nianze kwa kutoa pongezi za TFF kwa Simba kwa tukio hili kubwa na la kihistoria. Ni tukio ambalo sisi kwenye mpira kila siku tunaliimba. Wenzetu wa Simba leo wamepiga hatua kubwa na tuwapongeze sana. Ndugu zangu, matarajio yetu sisi TFF ni kuona kwamba pande zote kwenye mkataba huu zinatimiza wajibu wake. Sponsors ajue mipaka yake na wajibu wake kwa Simba, lakini mipaka yake kwa TFF na bodi ya ligi. Kila mmoja wetu katika partnership hii ana jukumu lake na kila mmoja anatakiwa kuheshimu mipaka yake. Lakini mafanikio haya ya kupata sponsorship kubwa ambazo vilabu vyetu vinaendelea kusaini na kuvipata yanatokana na ubora wa ligi yetu. Waliotangulia na nyinyi wote ni mashuhuda, mnajua kwamba ligi yetu imeendelea kuimarika na kuwa bora kila siku, na ubora huu ndio utaendelea kuattract sponsors wengi kuja katika ligi yetu na kwenye vilabu vyetu. Wito wetu sisi ni uwazi kwenye matumizi ya pesa zinazotolewa na sponsors. Uwazi utatusaidia ku attract more sponsors, lakini uwazi utatusaidia kupata public confidence. Tunapoendesha mpira ambao sasa kila mmoja wetu anajua uendeshaji wa mpira ni gharama kubwa, tusiwe sehemu ya kuharibu image ambayo sasa public inatuangalia kwa maana ya mapesa haya yanayoingia. Ikiwezekana, na ni matakwa vile vile ya kikanuni, kwamba tutangaze sasa unapoisha msimu wa ligi, si vibaya kwa timu zetu kutangaza nini kilipatikana katika mwaka ulioisha, wapi kuna mapungufu. Tusitumie muda wetu mwingi kulalamika tunapata hasara, tunapata hasara, lakini watu wanatakiwa kujua hasara hiyo ni kwa kiwango gani inapatikana. Wanahabari, nyinyi ni mashuhuda. Vilabu vingi vya Ulaya ukitaka takwimu zao ukiingia kwenye website unapata, lakini pia ni rahisi kujua klabu gani inajiendesha kwa faida, klabu gani inajiendesha kwa hasara. Kwa hiyo sisi tunatoa wito pia kwamba vilabu vifuate utaratibu huo, lakini pia tungependa kwamba basi tutumie pia kuwekeza katika miundombinu ya mpira na kuwekeza kwenye mambo yanayohusiana na mpira kwa maana ya kiufundi. Huko tulikotoka zamani kidogo, kulikuwa na mahala ambako points zinaweza kupatikana kupitia TFF au kupatikana kupitia Baraza la Michezo, kwamba TFF ilikuwa inaweza huko ikanyofoa pointi 6 za huyu ikazibandika pale, au baraza likanyofoa pale likapeleka kule, au wakati mwingine waziri akachukua pointi 9 za timu hii akapeleka timu nyingine. Kwa kadri miaka inavyokwenda, tumeendelea kuziboresha ligi yetu, kuboresha ligi yetu na kanuni zetu, kwamba jambo lile sasa limekuwa historia na haliwezekani tena mtu kupata pointi za mezani. Na sisi kwenye federation na bodi ya ligi tutaendelea kuboresha sehemu zote ambazo tunaona kuna mapungufu katika kanuni zetu, kwa sababu kanuni zinatengenezwa ili kuweza kuboresha ligi na mashindano mbalimbali. Kwa hiyo tunafanyia kazi mapungufu ambayo tunayaona. Sasa maendeleo ni two way traffic. Tungeomba na wenzetu wa kwenye vilabu watusaidie. Ahmed Ally hapa alikuwa anaelezea mafanikio ya Manchester United kwa miaka yote, lakini tunaona wale wanaoipenda timu hiyo hawajatetereka na haina tofauti sana na vilabu vyetu katika Tanzania.
Mwanachama wa Simba ataendelea kuwa mwanachama wa Simba bila kujali timu ina mafanikio au haina mafanikio. Kwa hiyo spirit hii ya wanachama na wapenzi wetu itusaidie sisi viongozi kujenga timu imara. Tutumie mapesa haya kuimarisha timu zetu kiufundi, tukaondokana na zama zile ambazo zamani pointi zinaweza zikapatikana mezani au pointi sasa kule tumetoka zikapatikana pointi kwa namna nyingine ambayo haileti maendeleo kwenye mpira wetu. Naendelea tena kuwapongeza Simba kwa hatua hii kubwa. Mkataba wa 20 bilioni ni jambo kubwa, ni pesa nyingi sana, na tunaomba viongozi wa Simba wasimamie vizuri, wamlinde sponsor ili tuje tena hapa tuitwe tuweze kuona Simba ikisaini mkataba mwingine mkubwa zaidi. Maana yake sasa kwamba vilabu vyetu vinaweza vikasimama kujitegemea vyenyewe. Maana yake tunatoka kwenye dhana ya ufadhili tunakwenda kwenye dhana ya udhamini ambayo ni kitu kikubwa sana kwa maendeleo ya mpira kwenye nchi yetu. Sisi tuliotoka kwenye vilabu huko zamani vya kuchangia changia kwa kofia, sasa kipindi hicho kimekwisha. Ni kipindi sasa cha sponsors. Tuwakaribishe sponsors huku tukiwaambia mipaka ya udhamini wao. Tusifike mahala, najua Simba inaweza ikawa na rangi nyingi, lakini tukifika mahala kama anakuja sponsor tumwambie kuna rangi sisi hatuvai. Tusipokuwa na uhuru wa kusema, tunaweza wa sponsors wakatuingiza kwenye conflict of interest na tukarudi nyuma kule kwenye migogoro. Na upongeza sana uongozi wa Simba, hususan ndugu yangu Murtaza Ali Mangungu mwenyekiti. Naipongeza bodi ya Simba kwa kufanya kazi kwa pamoja na kuimarisha umoja miongoni mwao. Umoja ni kitu muhimu sana katika hali ya sasa ya maendeleo ya mpira. Hatutarajii kuona migogoro kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo umoja miongoni mwa viongozi ni kitu kikubwa na kitu cha kukiheshimu sana. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Makamu wa Rais wa TFF ndugu Athmani Nyamlani kwa hotuba yako ambayo imeshiba kweli kweli. Ndani yake kuna ushauri, kuna maelekezo, kuna maagizo, na sisi tukuahidi ya kwamba ulioshauri tumeyapokea, uliotuelekeza tutayatekeleza, na uliotuagiza tutayatenda kwa vitendo. Lakini kutoka Simba Sports Club utufikishie salamu kwa Rais wa TFF ndugu Wallace Karia. Mwambie tu kwanza tunampenda sana, lakini pili tunamtakia kila laheri katika mchakato wake wa kurejea tena madarakani kuongoza shirikisho la kandanda Tanzania, na umwambie bila kificho kwamba Simba Sports Club tuna imani naye na tuko nyuma yake. Lakini vile vile wewe mwenyewe tunakuombea katika mchakato wako. Mwenyezi Mungu akusimamie, akufanyie wepesi uweze kutimiza malengo yako. Ile salamu ulioniambia hapa niiseme au niache? Ndugu zanguni, tunaelekea ukingoni mwa shughuli yetu hii, na wakati shughuli yetu inaendelea, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba ameingia, si mwingine ni Field Marshal Handsome Boy Hassan Dalali. Karibu sana bwana. Umepooza sana. Uko sawa? Maridadi. Basi wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya kutuletea check ambayo dummy check ambayo inaonyesha thamani ya mkataba wetu, naomba utuletee hapa kwa ajili ya kuendelea na shughuli nyingine.
Nimkaribishe. Na niweka njia panda sasa. Njia ni yuko. Mkabidhi Bwana Jason pale. Lakini kwa kuwa hii ni mali ya klabu na wenye mali tunawafahamu ni wadhamini.
Anatupeperusha mnyama.
Asante, asante, asante DJ. Makamu wa Rais, nawe tafadhali tunakuomba hapo kwa ajili ya ushuhuda. Wakati makamu wa rais anasogea hapo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Bwana Ibrahim, na wewe ujiandae kwa sababu fedha hii inahusiana na mpira na wewe ndiyo mtendaji mkuu wa mpira. Asante sana Bwana Ibrahim, karibu nawe. Kumbukumbu hizi ni muhimu. Ya, inatosha, inatosha. Asante sana wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports, nanyi tupate kumbukumbu hapa. Nipende vile vile kutambua uwepo wa mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports Club ndugu yangu Swedi Nkwabi, karibu sana. Asanteni sana kwa heshima na taadhima, wenye viti wa zamani wa Simba, nanyi John tupate picha hapa, Swedi Nkwabi pamoja na Hassan Dalali, tuweke kumbukumbu ya historia hii kubwa na ya kipekee ndani ya klabu yetu. Asanteni sana. Na picha yetu ya mwisho itakuwa ni wenye viti wa wilaya, na nyinyi karibuni tupate picha hapa, maana nyinyi ndio ambao mnamiliki na kuongoza wanachama na mashabiki wa Simba katika wilaya za Dar es Salaam. Wakati wenye viti wa wilaya wa Simba wakiendelea hapo, management ya Simba na nyinyi njooni mpate picha hapa, na ndio itakuwa picha yetu ya mwisho, lakini picha binafsi zitaendelea kwa wale ambao watahitaji kupiga picha. Haraka haraka jamani, management. Wakati management ya Simba inaendelea kupata picha hapa, tutambue uwepo wa Madam Christina Coroso kutoka wa Betway, nanyi pamoja na wafanyakazi wa Betway. Tuanze na influencers wa Betway. John, tupate picha hapa.
Wafanyakazi wa Betway nanyi jiandaeni baada ya picha influencers. Asanteni sana wafanyakazi wa Betway, nanyi karibuni tupate picha ya kumbukumbu hapa. Tumeshakuwa marafiki sasa, kwa hiyo kuna vitu vingi tutabadilishana. Tutawapa Lucy, nyie mtupe tutakayemchagua. Barter trade. Mko wengi eh? Asanteni sana wafanyakazi wa Betway. Mnaweza mkakaa. You may sit, Mr. Jason. Ndugu zangu, tumefikia tamati ya shughuli yetu ya siku ya leo, lakini msisitizo wangu ni mmoja tu, hasa kwa mashabiki wa Simba. Mmeona tumetangaza mdhamini mkuu mpya ambaye ni kampuni ya Betway. Hii ni kusema kwamba kuanzia sasa kampuni yetu ambayo tutaitumia kwenye kubeti ni Betway. Hilo halihitaji mjadala na haya ni maelekezo. Chochote ambacho una kingine Betway utapata mara mbili zaidi mpaka mara tano. Tuna odds za kutosha sana, tuna zawadi kemkem, na kama haitoshi ziko package mbalimbali ambazo tuna waandishi wetu ambao watakuwa watumiaji wa Betway. Kwa hiyo kuanzia sasa hii ndiyo kampuni yetu rasmi ya kubeti, na haya ni maagizo, mwambie na mwenzio. Lakini tunafahamu ya kwamba jezi zetu za msimu uliopita zilikuwa na mdhamini mwingine. Tuseme tu inatosha kuvaa jezi hizo kuanzia hivi sasa. Kuanzia hivi sasa, hasa baada ya jezi kuzinduliwa, ambapo tunategemea na kukusudia katikati ya mwezi wa 8 kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutazindua jezi mpya za msimu unaokuja. Tukishazindua jezi mpya, litakuwa ni jukumu la kila mwana Simba kuvaa jezi mpya ya Simba Sports Club kwa sababu kuu mbili. Kwanza ni badiliko la mzabuni anayetengeneza jezi, kwa hivyo hatuwezi tena kuendelea kuvaa jezi ya zamani. Lazima tumpe thamani mzabuni mpya ambaye anatengeneza jezi. Hii ni kusema ya kwamba tunapokuwa kwenye Simba Day, tukiangalia majukwani tuone jezi mpya ya Jayrutty na Diadora. Lakini vile vile tunalazimika kuacha kutumia jezi za zamani kwa sababu ya badiliko la mdhamini mkuu. Mdhamini mkuu ana haki na anastahili kupata kile ambacho amewekeza ndani ya Simba. Tumemsikia mjumbe wa bodi Try Again akisema namna ambavyo tunamlinda mdhamini. Kumlinda mdhamini ni kutumia vifaa vyake kwa maana ya jezi yake. Tutakapozindua jezi tarehe mwezi wa 8 katikati, insha Allah, kila mwana Simba analazimika Anawajibika kuvaa jezi mpya ili kumpa thamani mdhamini wetu. Tukienda kwenye Simba Day, tukiangalia majukwani, tuone Betway imetawala uwanja mzima. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kuja. Asanteni sana kwa kuja. Hapo nje kutakuwa kuna staftah, watu watakwenda kupata mipango hapo, lakini kwa wale ambao watahitaji interview kwa maana ya exclusive inayohusiana na shughuli yetu ya leo, basi Mr. Jason ama Mr. Jimmy ama Bwana Try Again ama CEO watakuwa hapo kwa ajili ya kutoa ufafanuzi hasa wa jambo letu la leo. Tunasisitiza tena, maswali yanahusu jambo letu la leo. Mambo ya SOA sio mahala pake hapo. Tumeelewana eh? Lakini vile vile kwa kumalizia tu tuwashukuru wadhamini wetu ambao tumemaliza nao mkataba. Tumekuwa nao kwa kipindi cha miaka 4 na tumekuwa na mafanikio makubwa kweli kweli sisi na wao, na wametusaidia pakubwa kuipandisha thamani klabu yetu ya Simba Sports Club. Lakini vile vile tunampongeza na kumshukuru Rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, ameipambania brand ya Simba na ameifikisha Simba hapa tulipo. Ndiyo maana tunaweza kuwa na thamani sokoni na kuvutia wadhamini wakubwa, wadhamini wenye hadhi ya kimataifa. Lakini kwa kipekee kabisa viongozi wetu wa sasa wa Simba Sports Club wameendelea kuipigania na kuipambania Simba hadi kufika hapa tulipo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli yetu imefikia tamati. Assalamu alaikum.